Tumekuja hapa Livingstone, Zambia kwa ajili ya mkutano wa 67 wa Kamisheni ya Afrika ya SHIRIKA la UTALII DUNIANI. Katika vipaumbele vikubwa ambavyo vimeweza kuvijadili katika mkutano huu pamoja na ajenda zingine ni pamoja na masuala mazima ya ulinzi na usalama haswa kwa ajili ya watalii wanaokuja katika nchi zetu. Lakini eneo la pili ni uwekezaji wa kimkakati katika maeneo mbalimbali ya kiutalii, na tunafurahi kwamba katika taarifa ya uwekezaji ambao umefanyika katika nchi mbalimbali duniani, Tanzania tumepokea uwekezaji zaidi ya kampuni 12 ambao ni kiwango kikubwa. Tumeingia katika nchi 5 kwa Afrika ambazo zimeweza kupokea uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii. Lakini eneo la tatu ni pamoja na uwekezaji katika swala zima la kujenga rasilimali watu ambayo itaweza kuhudumia sekta yetu ya utalii. Na kwenye eneo hili tumeweza kutoa mifano kama nchi ambao tumeweza kutumia uzoefu wa internship pamoja na kubadilishana ujuzi, program ambazo katika chuo chetu cha utalii Tanzania NCT imekuwa ikifanya vizuri. Kwa ni eneo ambalo tumeweza kuonyesha nchi zingine kwamba nao wanaweza wakaiga. Lakini swala lingine katika kuendelea kujenga tasnia ya watu wanaoipenda sekta, kuanza katika ngazi ya chini kuanzia vijana wetu, lakini pia kwa watoto wetu kuanzia chini. Tanzania tumeshaanza kuandaa mtaala ambao utafundishwa katika shule zetu za sekondari, haswa katika shule zile za mkondo wa amali au vocational schools kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia kwa kidato cha tano na kidato cha sita, na kwenyewe pia tutakuwa na mkondo au taksusi mahsusi kabisa kwa ajili ya somo la utalii. Tunaamini kwa kufanya hivyo, tunavyoendelea kushirikiana vyema na taasisi yetu ya elimu Tanzania, lakini vile vile Wizara ya Elimu pamoja na Wizara yetu ya Maliasili na Utalii, tunaamini tutaweza kuwa na mtaala mzuri kabisa, mtaala ulio bora ambao utaweza kuwa ni kielelezo kizuri katika kujenga rasilimali watu itakayoweza kuhudumia vema sekta yetu ya utalii. Ni eneo ambalo pia nchi zingine wameanza na kwa kweli wametupongeza sana katika namna ambavyo tumeendea katika swala hili. Lakini la mwisho, tumefurahi zaidi kuwa na wenzetu wa TATO kama sekta binafsi, tukitambua kwamba serikali unaweza kuweka mazingira bora uwezeshe biashara na uwekezaji, lakini mwisho wa siku ni lazima uwe na sekta binafsi iliyo imara ambayo iko tayari kupokea na kufanya, kwa sababu sisi kama serikali sio wamiliki wa mahoteli, sio wawekezaji kwa asilimia kubwa, lakini vile vile rasilimali watu kwa kiasi kubwa katika sekta binafsi pia inatoka kwao, lakini pia tunashirikiana pamoja katika kuhamasisha na kukuza utalii kwa nchi yetu. Kwa kwenye eneo hili tumefurahi katika nchi chache za Afrika ambazo zinaingia katika bodi ya SHIRIKA la UTALII DUNIANI kama affiliate member, na kwenyewe kwa Tanzania tunao memba wawili, tunao TATO lakini pia tunayo Alteza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.